Nini maana ya qanaa? Alqanaatu arridha bima a'ta Allah, ni mtu kutosheka na kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametoa. Lakini wanazuoni wetu wametuambia maneno mazuri ya kutufafanulia nini maana ya kutosheka. Wa hadha almaana fa inna alqanaata la tamna'u at-tajira min tanmiyati tijarati, maana hii ya kukinai haijamzuia yule mfanyabiashara kujitanua katika biashara yake, wala an yas'a almar'u fima ya'udu alayhi bin-naf'i. Kukinai na kutosheka hakujamzuia mtu kwenda mbio kwenye yale ambayo yanarudi kwake na manufaa. Kukinai hakukatai mtu sanduku lake kujaa mali, wala kukinai hakukatai mkono wa mtu kumiliki mamilioni. Kukinai kuna faida nyingi ambazo wanawazuoni wamezitaja katika tungo zao tofauti tofauti. Minha imtilau alqalbi bilimani billah wathiqati bihi waridha bima qaddara wa qasam. Miongoni mwa faida za ukinai ni kuwa moyo wa yule ambaye ametosheka, moyo huo umejaa imani ya kumwamini Allah, lakini moyo wake unakuwa umejaa kuridhika na kile ambacho Allah amekadiria na amegawa. Muumini aliyebeba yakini ya kwamba Allah ndiye ambaye aliyebeba dhamana ya riziki za waja wake na akawagawia waja wake. Lakini miongoni mwa faida, alqanaa hiya alwiqayatu min adh-dhunub allati taftiku bilqalbi wa tudhhibu alhasanat. Wanasema wanazuoni, kukinai ni ngao na kinga na kizuizi cha yale madhambi ambayo yanayoharibu moyo. Kukinai ni kinga ya yale madhambi ambayo yanahilikisha mema na thawabu ambazo umezichuma kwa Allah. Miongoni mwa madhambi hayo ni madhambi ya husda, ni madhambi ya usabasi na kufitini watu. Wakati mwingine waweza kumuona mtu anamchonganisha fulani na fulani ili watengane. Hakuna kinachomfanya awatenganishe na awafitinishe isipokuwa kwa tamaa ya dunia. Katika faida ambazo wanawazuoni wamezitaja kwa mtu ambaye aliyebeba sifa ya kukinai na kutosheka na kile alichopewa na Allah, alhayatu tayyiba, ni kuwa mtu huyu anabeba sifa ya kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri. Alhayatu tayyiba hiya alqanaatu, maisha yaliyokuwa ni mazuri yenye kupendeza. Mwanadamu anatakiwa ajipambe na maisha hayo, ni maisha ya kutosheka na kile ambacho Allah amekugawia. Tunazungumza haya maneno kwa sababu tumeona wengi ambao wamekuwa ni wahanga pale walipokosa sifa ya kukinai na wakajipamba na sifa mbaya ya tamaa ambayo mtu anakuwa nayo. Tumeona watu wengi imewagharimu, imewaingiza mahali pabaya. Mwanadamu sahihi anayependeza kwa Allah anapendeza pia kwa wanadamu ni yule ambaye amejipamba na sifa ya kukinai na sio yule ambaye amejipamba na sifa ya tamaa.